Chebe, tunaelekea Simba Day, takriban Simba Day kama 15 16 fulani hivi. Tunajiandaa kutoka mwaka 2009 mpaka sasa 2025, utofauti kwa kiasi gani, ubunifu kiasi gani Simba wamekuwa wakifanya kutoka kwenye kila tamasha na kila mwaka?
Ubunifu ni mkubwa kwa sababu tulipoanzisha Simba Day kwanza tulikuwa hatuko kama hivi kwenda kuzindua matawi, kushanifahamu. Tulikuwa hatuna programu ya kwenda kutoa damu, tulikuwa hatuna programu ya kwenda kutoa misaada kwenye vituo vya yatima, umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa tu ni siku ya Simba Day, watu tunakutana Simba Day, panapigwa miziki pale uwanjani, kuisha habari. Lakini viongozi waliopo ikawa kila mwaka wanaboresha, wanaboresha mpaka sasa hizi imefikia hali kama hii, tunazindua matawi ya aina mbalimbali. Leo kama hivi tumekuja Kibamba, lakini tumefika mpaka Iringa, umeona eh? Lakini kabla ya kwenda Iringa tuliweza kutoa damu juzi pale maeneo ya Karume pamoja na Mbagala. Tunatoa damu kwa sababu ya kurudisha kwa jamii ili wanamichezo wafaidike na damu, kwa sababu damu ni muhimu kwa kila binadamu na hakuna kiwanda kinachotengeneza damu.
Huyo ndio mzee Kisiwa.
Kwa hiyo haya yote ni maboresho ya Simba Day.
Miaka hiyo wakati sisi tunakuwa tumechezea Simba.
Kwa hiyo sisi wenyewe wana Simba tunafarijika kubwa mno kwa sababu hii ya kurudisha kwa jamii.
Labda niseme jamani, jambo letu la kwenda kuzindua tawi, tunakwenda sasa
Tunaiona Simba Day ina faida kubwa kuliko.
Na unadhani kwa kiasi gani idara ya mawasiliano, idara ya habari ya Simba imebadilisha
kuzindua tawi. Tutaangalia mwingine kwa sababu bado tuna safari ndefu.
mtazamio kuelekea kwenye Simba Day?
Ndio,
Yaani kwa kiasi gani idara ya habari ya Simba Sports Club imechangia mabadiliko makubwa ya Simba Day?
Kipindi kile alipokuwepo msemaji wetu Manara, haya mambo ya kuzunguka zunguka na magari alikuwa hafanyi, umeelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa wana Simba ndani ya Dar es Salaam wengi walikuwa hawaijui vizuri, lakini baada ya kuondoka Manara akaja Ahmed Ally ndani ya miaka 4, haya mambo ndo yanaibuka sasa, na ndio maana saizi Ahmed Ally anapokwenda sehemu yoyote, yani unaweza kuona kama ni rais mapokezi yake.
dakika 2 tuna muda, sio mwingi sana. Pia naomba niwakumbushe tukanunue tiketi kwenye gari ya matangazo, tiketi ziko pale. Ambaye ana kadi ya N-card nenda pale. Pia kwenye gari hiyo posta iliyoandikwa Simba Day 225, nenda kanunue tiketi pale.
Kwa hiyo yani mpaka anahitaji walinzi, msemaji tu wa klabu, lakini anaposhuka kwenye gari yani wananchi wengi wanamsubiri Ahmed Ally.
Jamani, bila kusahau tuna vinywaji vya baridi Mwakola, nenda kwenye gari ya matangazo pale utapata Mwakola.
Kwa hiyo jina linaimbwa Ahmed Ally, Ahmed Ally.
Kuna kajuisi kengine kadogodogo kanaitwa Bungo, shilingi 500 tu.
Hii yote ni idara ya habari. Kwa sababu gani? Kila Mtanzania, kila mwananchi, kila mwana Simba hii inamfikia habari ya Simba.
Ukitaka katoni nzima kwa shilingi 4,900.
Kwa hiyo idara ya habari ndani ya Simba imefanya kazi kubwa sana kuitangaza Simba Day, lakini pia kuitangaza Simba, Simba, Simba kama Simba.
Nunulia familia yako na nini. Baba msanii, nakupa dakika 2 tu za heshima, tuko nje ya muda. Twende baba.
Mlisema wanapiga kichwa gani? Wamekujibuni, umesikia majibu?
Mara ya kwanza walisema watapiga kichwani, umeelewa eh? Kwa hiyo walikuwa wanasubiri jibu letu. Kwa hiyo baada ya kuwajibu jibu lao, yani wao wenyewe walikuwa hawajui watapiga kichwa gani, umeona. Sasa tukawaambia sisi wanaume tuliokamilika, kwa sababu mechi ya tarehe 16 itachezwa na wanaume waliokamilika. Ukiwa mwanamume uliokamilika una vichwa viwili, umeona, kichwa kimoja kiko juu, kichwa kimoja kiko chini, na hivi vichwa vyote vinawasiliana mawasiliano, umeona. Sasa wao walikurupuka, tutapiga kichwani, tukaambia ni kichwa kipi? Kama mtapiga kichwa cha chini tutapaka mkongo, umeona. Lakini sisi kwa sababu tulijiona ni wanaume, wao pengine walipenda kichwa cha chini. Si umeona? Wao walipenda kichwa cha chini, tukasema kama kichwa cha chini tutakipaka mkongo, ila kama wamesema watapiga kichwa cha juu tutavaa helmet. Umeona, helmet inakinga kichwa.
Basi hamna noma, shukrani sana.
Asanteni jamani.
Sasa hamna noma, shukrani sana.
Burudani mmepata dogo, unajua.
Asante, asante.
Unakitarajia ndani ya Simba hii, Simba dume? Kwanza kabla ya kuendelea kwenye Simba Day, mnazindua matawi ya kutosha, wachezaji wa kutosha. Kitu gani ambacho mnakitarajia zaidi msimu huu kutoka kwa mnyama?
Tarajie makombe yote unayoona wewe tutakayoshiriki lazima tuyalete.
Kitu gani kinakupeni hiyo jeuri?